Meja Jenerali Wilbert Augustine Ibuge, mkuu wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi, kifupi chake ni NDC kwa maana ya National Defence College Tanzania. Leo tarehe 11 mwezi wa 11 nimekuja na ujumbe wa washiriki wa kozi ndefu ya miezi 10 tunayoiendesha hapo NDC Tanzania, na ambapo ni washiriki wa kozi kutoka nchi 16 ikiwemo Tanzania. Kozi tunayoiendesha ndefu National Defence College Tanzania NDC ni kozi ya usalama wa taifa na mikakati, na hivyo washiriki huwa wanajifunza wakiwa darasani, wanapata mihadhara, lakini ni lazima tuwalete uwandani waweze kuoanisha mihadhara ile na uhalisia uwandani. Lengo hili la kuoanisha ni kwamba hawa ni washiriki ambao ni viongozi wa juu, kwa maana ya maafisa waandamizi kutoka vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia kutoka wizara, taasisi na idara mbalimbali za serikali. Tunawapitisha kwenye mafunzo haya waweze kuwa ndio kitovu cha kuwezesha maamuzi yetu ya serikali kwenye kila eneo, kila sekta, yawe ni ya kimkakati, unganishi, lakini yanayozingatia tija na usalama wa taifa. Kwa hiyo hawa wawe ni wakurugenzi, wakurugenzi wasaidizi, wawe sijui ni maafisa waandamizi wa jeshi kama nilivyosema, majeshi yote ya polisi, usalama wa taifa na sekta zingine zote, kilimo, madini, viwanda, waweze wakimaliza mafunzo haya wawe sasa ni washauri wazuri zaidi wa kimikakati, lakini wafanya maamuzi wa kimkakati wanayojua yanayowazunguka ndani, yaliyopo kikanda, lakini na yaliyoko kimataifa. Hii ndiyo sababu ya kuja Arusha. Tuko kwenye kipindi katika mafunzo ambacho tunakiita uchumi na utalii, economy tourism. Sasa hii ni module tu mojawapo ambapo walipofikia sasa hivi mwezi huu wa 11 ndio kila mwaka lazima tuje, kwa sababu tunajua mchango wa mkoa wa Arusha kwenye utalii na kwenye uchumi wa nchi ni mkubwa sana, iwe ni madini lakini iwe ni utalii wenyewe. Kwa hiyo hii ni sehemu mojawapo ya kuchukua sampuli ya namna wanavyoweza kuunganisha uelewa wao wa mihadhara lakini pia na utendaji halisi ulioko uwandani.
Arusha, this place goes back from 1967. I have heard this name, Arusha Declaration. So this place, as it is very important, and I wanted to visit this place because of so many reasons. And in the college, National Defense College, we are taught about the national security. And traditionally, if you see, national security was all about the threat from other countries. But over the period of time, you realize that national security encompasses much more areas like the human security. We need to develop our human people all around. And tourism is one of the aspects which can sustain the economy and sustain our own people.
Mafunzo haya yana tija sio kwa washiriki tu, lakini hata kwa nchi kwa ujumla wake na hata nchi wanachama ambao tumekuwa nao katika haya mafunzo. Kama mnavyojua kwamba ili nchi iwe salama, lazima pia na uchumi wake uwe salama. Na katika mafunzo tunayojifunza, mojawapo ni ya uchumi na maendeleo wa taifa. Na theme au kauli mbiu yetu mwaka huu ni kukuza utalii kwa maendeleo ya kijamii na maendeleo ya kiuchumi. Lakini pia hawa washiriki ni kwamba wanajifunza au wamekuja kujionea wenyewe fursa mbalimbali zilizopo katika sekta nzima ya utalii, kwa sababu tunajua kabisa kwamba sisi ni viongozi wasaidizi Na siku zijazo basi tunajua tutakuwa kwenye level au kwenye ngazi ya kuweza kufanya maamuzi sisi kama sisi kwa ajili ya taifa. Kwa hiyo tuko hapa kujifunza, tumejionea fursa ili tuweze kusaidia viongozi wetu au kuwashauri namna gani ya kuweka malengo ya kimkakati kwa ajili ya usalama wa mataifa yetu.
NDC.